Yes, hii hapa ni Mpira Kwanza, channel pekee ambayo tunakuletea habari za kimichezo zinazovuma viwanja tofauti tofauti katika ardhi ya Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Sport Lady Rehema Kavishe niko hapa kuhakikisha basi nakuletea habari kamili, na leo niko na habari kutokea kule Jangwani, lakini pia inayohusisha Msimbazi. Unaambiwa kwamba mabao ya kusawazishwa ya Mapinduzi Balama pamoja na Mohamed Issa Banka yamesababisha majonzi makubwa kwa wenzao Simba ambao wamejikuta wakikosa shilingi milioni 70 za Kitanzania, kisa ni sare waliopata dhidi ya Yanga juzi Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakiwa wametanguliwa ama wametangulia kufunga magoli 2-0. Mabao ya Simba yalifungwa na Meddie Kagere na Deogratias Kanda, wakati yale ya Yanga yalifungwa na Balama Mapinduzi pamoja na Mohamed Issa Banka. Kama Simba wangekomaa na kupata ushindi, maana yake mfungaji bora wa wekundu Kagere angepata shilingi milioni 70 za Kitanzania ambazo angegawana pasu kwa pasu na wachezaji wote. Mabosi wa Simba walikuwa wameahidi kugawa kiasi hicho cha fedha kwa wachezaji wao kwenye mechi hiyo ambayo ilichezwa juzi Jumamosi katika Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Chanzo kutoka Simba kimetudokezea Mpira Kwanza kwamba kuwa fedha hizo basi waliahidiwa wachezaji na benchi lao la ufundi endapo kama wangeshinda mechi hiyo. Kulikuwa na kiasi kilishatengwa kabisa cha wachezaji wa benchi la ufundi kuchukua kama wangeshinda mechi ile ya Yanga, lakini kwa sababu walishindwa kutimiza hilo, hakuna ambaye aligawiwa fedha hizo kwa sababu tayari walikuwa hawajatimiza kile ambacho walitakiwa wakifanye, kilisema chanzo hicho cha habari. Akizungumzia hilo, nahodha wa Simba Sport Club John Raphael Bocco Adebayor alisema kila mechi huwa kuna ahadi tunapewa na viongozi, lakini siwezi kutaja kiasi gani tuliahidiwa kwa kuwa ni siri kati ya wachezaji na viongozi. Mwisho wa kunukuu kile ambacho aliweza kukisema Adebayor, Kapteni John Raphael Bocco kutokea Simba Sports Club. Kwa mwendelezo wa habari kama hizi, habari nyingine kali, waendelea tu kuwa karibu na sisi Mpira Kwanza kwa ajili ya kuzipata habari zote na utazipata kwa ukaribu kabisa. Sports Lady Rehema Kavishe, nikwambie tu nikutakia wakati ulio mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.